Moja kwa moja hadi wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, ambapo wakazi wa huko wameutaka uongozi wa kivuko cha MV Ujenzi kinachotoa huduma ya usafiri wa abiria kati ya Kisorya na Rugezi kuendelea kutoa huduma kwa muda wa saa 24 ili kuondoshea tatizo la abiria kulala katika eneo la Kisorya. Mabere Makubi ametutumia taarifa zaidi.
Kivuko hicho cha MV Ujenzi kinasitisha huduma mapema kuepuka injini zake kunasa nyavu nyakati za usiku kutokana na baadhi ya wavuvi kutumia eneo hilo kutega samaki. Baadhi ya wakazi wa Ukerewe wametoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya Hassan Bomboko, ambapo wameuomba wakala wa ufundi na umeme TEMESA kulifanyia kazi suala hilo.
Serikali ingefanya utaratibu angalau ilete kivuko kingine kikubwa zaidi ambacho kitaweza kuhimili angalau wakazi wanaopita eneo lile wapite kwa usalama zaidi. Muda mrefu na hisi enzi za mkoloni mpaka leo hii marekebisho ni machache sana. Mara kimeharibika, mara magari yajae pale leo akisafiri. Sasa inakuwa ni changamoto na watu wengine unakuta wanaenda mbali, kwa hiyo inakuwa ni shida sana.
Kama abiria ni wachache, wakati kuna abiria wamefurika, inakuwa kivuko kile kinaweza kuwa kinafanya kazi ya kinaelemewa. Nilikuwa nashauri tu kama serikali inawezekana wawepo na vivuko viwili vinapishana, kingine kinakuja, kingine kinarudi, na kivuko kingine kwa kinakaa Kisorya, wanaotoka Kisorya asubuhi wanaenda asubuhi, wanakuja asubuhi, wanaotoka huku asubuhi wanaenda asubuhi nao vile vile, baada ya kutegemea kivuko kimoja.
Na kama serikali ingekuwa inasikia vilio vya watu, ingejenga daraja. Haya masuala ya kubanana kwenye nani kwenye kivuko ingekuwa imekwisha. Kwa mfano kama leo kuna magari mengi sana yamekwama, yameshindwa kuvuka, yale magari makubwa ya mizigo. Zimevuka gari mbili tu na gari moja ni ya tera, mengine kama 7 8 yako huko.
Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Ukerewe Joseph Mkundi amesema serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu kwenye maeneo ya kimkakati.
Yale maeneo ambayo watoto wanatembea umbali mrefu ni lazima tujenge shule za sekondari. Maeneo ambayo kijiografia yamejitenga ni lazima tujenge shule za sekondari. Ndiyo maana mnaona tumepata pesa kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari nyingine pale Namirembe. Tutakuja kujenga shule nyingine ya sekondari kwenye eneo la Mkituntu kwa maana ya Chabilungo na maeneo yaliyoko pembezoni kule. Lakini vile vile kwa kutambua changamoto za kijiografia kwenye eneo la Ilangala kwa sababu ya idadi ya visiwa vilivyopo, Kamasi ni moja ya maeneo ambayo tuna target vile vile kwa siku zijazo kujenga shule ya sekondari.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Hassan Bomboko na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Emmanuel Sherembi wamesema kazi hiyo ya kusikiliza malalamiko ya wananchi litakuwa endelevu.
Tutakwenda vijiji vyote 76 ambavyo viko katika wilaya ya Ukerewe, lakini pia tutakwenda katika kila kisiwa, visiwa vyote 15 tutavifikia na maeneo yote tutafika. Tukitoka hapa tutahamia eneo la Ukara kwa ajili ya kuendelea na operation hii ya kutatua kero Ukerewe.
Tunaelekeza watendaji wetu katika ngazi zote za msingi waweze kusikiliza kero za wananchi, sababu kero zinatokea katika maeneo yao, wasikae maofisini. Hayo ni maagizo ya serikali yametolewa na viongozi wetu wakuu na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tunayarudia kwa ajili ya kusisitiza kwamba watendaji wachukue hatua katika kusikiliza wananchi, kwa sababu serikali imeelekeza nguvu kushuka kuwasikiliza wananchi.
Nikiripoti kutoka Nansio Ukerewe mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ZBC.